Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho kimetufikia mezani kwetu. Panga zito kwelikweli, kama si kubwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Hatimaye wananchi wameamua kupitisha fagio la chuma kweli kweli, lakini cha kustaajabisha, wako nyota kibao ambao walisajiliwa dirisha dogo na wao tunaambiwa dirisha dogo hawamo. Kama si kwa mikopo basi kuondoshwa moja kwa moja. Taarifa hizi zimenishitua, lakini je, wewe unatufuatilia ukiwa wapi? Unaweza pia kudrop comment yako hapo chini, alafu tuambie je, zitakushtua kwa kiwango gani? Mimi naitwa Nicholas John Chifu Nzobane, kama Zoom Fela tuko naye hapa Dominic Salamba, lakini nguvu kubwa tunapewa na Vini Nkolomboka, kinywaji bora kweli kweli hiki ambacho kwa sasa kiko sokoni bwana. Vini Nkolomboka ni miongoni mwa kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili, kwa maana ya tone la asali, lakini kama itoshi bwana, unapata mchanganyiko wa tangawizi na mambo kadha wa kadha. Vini inakufanya uwe na nguvu zaidi lakini pia hii Vini bwana haikuachi ukiwa na uchovu, wala ukiitumia hauwezi kusikia maumivu ya kichwa na changamoto mbalimbali. Vini wameboresha na ndio maana wanakuambia pia nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Sasa inapatikana rasmi madukani pote. Cha kufanya nenda dukani kamwambie muuza duka kama bado hana Vini, mwambie aiweke ili muweze kuenjoy kweli kweli.
Na unaweza ukaona hapa kwenye chupa yao nzuri hapa wanakuambia kuna ginger, kuna sugar, kuna tea, chai hiyo.
Yes. Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kuna caramel, kuna vanilla.
Ndio.
Sawa, vanilla hii vanilla unasikia vanilla ambayo wengi wanapenda kutengenezea ice cream kutokana na ladha yake ya kuvutia.
Yes. Vanilla.
Bado kuna asali, kuna amila, kuna black pepper, kuna sodium benzoate. Kuna kinywaji ambacho kimechanganya vitu vingi vya asili ambavyo vina kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu, sio tu katika kuongeza nguvu, lakini pia kuweza kuimarisha vitu vingi katika mwili.
Kabisa. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukitumia hapa unapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Moja.
Ndio maana ukiangalia pembeni hapa tutakuta kuna alcohol 12%, lakini pia kuna vini, maana yake inaweza kwenda kupatia uwezo wa kuongeza nguvu na kuweza kuondoa uchovu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe tu baada ya kazi unagonga zako hizi mbili ukiwa na hisi yako vizuri, wakati unasubiria nyama choma.
Yes. Maana ndugu yangu Mapunda nagonga kila saa hizi najiuliza.
Sasa inabidi ugonge baada ya kazi. Yaani hizi inabidi upige baada ya kazi, sababu unaweza kukuta unagonga alafu ukaanza zile lugha zako za kwamba tuko vizuri so far.
Unapigia simu Mapunda bwana, tuko vizuri sofa.
Nakwambia tuko vizuri so far, so far. Sasa vipi tena?
Sasa tuko vizuri vipi?
Wewe uko wapi? Tuko vizuri so far.
Sawa. Bana, Salamu anataka tupite kidogo pale mitaa Twiga na Jangwani. Mambo yamebadilika ghafla kweli kweli. Tunaona kuna taarifa zinaeleza kutokea pale Twiga na Jangwani ya kwamba nyota kadha wa kadha wakiwemo waliopita dirisha dogo huenda wasiwe tena kwenye kikosi cha Yanga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kipindi kilichobaki cha kumalizia msimu wa maingwe ya pili 2025-2026. Watu wanajiuliza maswali mengi, na kuwaje hapa mbona ghafla, na hasa hawa ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Lakini tuanzie pale, ni nyota hawa kina nani ambao huenda wasiwe tena kikosi cha Young Africans dirisha dogo litakapofungwa?
Mpaka saizi Yanga bado hawajaweka rasmi kwa maana kwenye official page, lakini kwa sababu sisi ni wadukuzi wa mambo na ufuatiliaji tumeweza kunasa baadhi ya taarifa.
Yes. Ndio. Very sure.
Na ujue kwenye kuachana sio lazima muweze kuweka public, na hasa kipindi hiki cha dirisha dogo.
Yeah. Ndio.
Lakini pia ukiangalia ni kama usajili huu mkubwa uliopita kwa upande wa Yanga haukuweza kuweka out vizuri.
Yeah.
Ndio maana mpaka leo ukiangalia nyota wengi ambao wamesajiliwa ndio hao ambao wamekuwa wakihusishwa kuachwa na wengine kwenda kwa mkopo ili wakapate airtime ya kuweza kutumika.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga tayari wamesajili, tunafahamu wamemchukua Inani Manuel, wamemchukua kwenye timu yao, lakini pia wameweza kumtangaza Damaro na sio muda watamtangaza Chekei na wengine ambao wanakwenda kuwachukua. Lakini kwa upande wa watu ambao wanakwenda kuachwa mpaka sasa hizi washamalizana na mshambuliaji wa mkopo kutoka South Africa Andy Boyle. Naona mkopo wake umefikia hatua umehitimika sasa, kwamba kile ambacho Yanga walikuwa wanakitarajia Wameshindwa kukipata kwa wakati.
Yeah.
Pengine angeweza kuwapatia kwa wakati unaokuja, lakini kwa saizi ameshindwa kudeliver na wakaamua kuweza kumrudisha katika timu yake ili waendelee kutafuta changamoto nyingine kwa upande wa klabu.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kumalizana kwa maana kwa mkopo na nyota wao watatu kama sio wanne. Wanaangalia uwezekano wa kuweza kumuondoa Musa Balakonte. Ni ngumu kuvunja mkataba kwa sababu amesajiliwa mkataba mkubwa na ametumikia hata miezi 6 haijafika.
Yes.
Kwa hiyo njia iliyo rahisi ni kuweza kumtoa kwa mkopo ili pengine aweze kwenda kuimarisha kiwango chake na akiwa sawa baadaye aweze kurudi kwenye timu yake.
Okay.
Lakini pia kuna Mo Doumbia, naye pia yupo katika orodha ya wachezaji ambao inabidi waweze kutolewa kwa mkopo kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuna uwezekano wa Celestine Ecua na yeye akapelekwa sehemu kwa mkopo ili aweze kwenda kukimarisha kile ambacho anacho. Lakini lingine kubwa, wanaweza kuachana tena na Frank Assinki ambaye nao walikuwa wamemchukua kutoka Singida ili kuweza kupata nafasi za kuweza kusajili wachezaji wengine wengi.
Yeah.
Kwa hao ndio wachezaji nimekuambia hapa kuna Mo Doumbia, nimekuambia hapa kuna Celestine Ecua, Musa Balakonte, Andy Boyle na Assinki.
Yes. Ndio. Ndio.
Utagundua kwamba ni wachezaji watano wa kigeni. Mchezaji pekee ambaye ukimwangalia amekuwa hagusiki kwa namna moja ama nyingine ni kijana wako Alassane Kouma.
Kijana mdogo mwamba ule.
Huyo yeye ndo ana uhakika wa namba, hata akalala akiwa anakunywa mkolomboka vini bila kuwa na shida nyingine yoyote.
Yeah.
Lakini wengine wote waliosajiliwa wa kigeni, maana yake wamekalia kitikavu na wanaweza wakapisha nyota wengine ili kwenda kuimarisha viwanja, yaani vile viwango vyao ambavyo walikuwa navyo.
Bwana we, nyota hao takriban watano ndio ambao watapewa thank you, lakini kutazama vizuri takriban nyota wote hao pia waliingia kwenye kikosi cha Young Africans dirisha dogo. Je, nini shida ambayo imesababisha Young Africans wasajili dirisha dogo, dirisha kubwa watimue dirisha dogo? Yaani wachezaji wamehudumu kwa miezi michache mno. Tatizo lilikuwa wapi? Je, scouting yao au walimu? Nini hasa ambacho kimechangia nyota hawa wote kutofanya vyema, na wengine wengi walisajiliwa wakiwa wanafanya vyema mno kwenye timu zao? Lakini pia si hivyo tu, gharama kubwa kweli kweli zimetumika. Mfano kwa mwamba Musa Balakonte dola takriban 600,000 za Kimarekani zimetumika. Leo hii dirisha dogo anapewa thank you. Kunani Dominic Salamba?
Nafikiri moja ya changamoto ambayo Yanga amekutana nayo na ningependa kuizungumza according to my experience na uwezo wangu wa kujua mpira, Yanga wameathirika na mambo mawili kama sio matatu ambayo yamepelekea usajili wao wa dirisha kubwa kuto kuwork out kwa sababu wengi walikuwa wametaraji.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo limewaathiri Yanga kwa sehemu kubwa sana ni ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara ya msimu uliopita.
Yeah.
Ligi yetu msimu uliopita ilimalizika kwisha, lakini pia baadaye pakawa na michuano ya kombe ile michuano ya CHAN. Kwa hiyo timu zote za Tanzania hazikupata muda wa maandalizi. Ujue kitaalamu inatakiwa uweze kuandaa timu at least kwa wiki 6 mpaka wiki 8.
Yeah.
Niambie ni timu gani ambayo iliweza kuandaa timu kwa wiki 6? Hakuna. Hata Simba walitoka walienda nje, timu nyingine ni almost zilikuwa ni wiki 2 mpaka 3. Na mpaka wiki hizo 2 mpaka 3 hakuna timu ambayo ilipata nafasi ya kuweza kuwa na proper training ya watu wote. Ilikuwa ni mafungu, wengine wako chani, wengine wako huku. Kwa hiyo nyota hawakupata nafasi ya kupumzika, hasa wale ambao walikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo walipokuja kuingia kwenye timu wale ambao walikuwepo, ilileta mvurugano wa kushindwa kuweza kuandaa timu kwa uharaka, kwa sababu kipindi kilikuwa ni kichache, timu hazikupata muda wa kuweza kutrain kwa maana kwenye fitness, kwa maana ya mbinu, lakini pia kupata mechi za majaribio ili kuweza kutengeneza ule uwiano na msawazo wa nini wa timu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni athari ambayo imekwenda kuziathiri timu zote, sio Yanga tu.
Okay.
Waangalie Simba, timu nyingine zote. Kwa hiyo ile athari ya ligi kuchelewa kwenda kumalizika imekwenda kutuathiri pakubwa. Na ndio maana ukiangalia nyota wengi ambao wa msimu uliopita viwango vyao vilianza kwa kusuasua wa timu zote. Sio wa Yanga, sio wa Simba, timu nyingine, kwa sababu mchezaji anatakiwa akitoka kwenye ligi at least apate siku 10 mpaka siku 14 za kupumzika kuweza kuregain baada ya mtifuano mkubwa wa michuano.
Yeah.
Baada ya pale aende kwenye mazoezi apate wiki 2 za kuweza kurudisha hali yake ya utimamu. Baada ya hapo ndiye aingie kwenye extensive exercise, zile mazoezi magumu na kwenda kwenye vitu vingine vya kitaalamu, lakini muda wote haukuweza kupatikana.
Okay. Haupo.
Kwa hiyo ni athari ambayo iliyofanya sasa hata wa nyota waliokuja walikuta kikosi kikiwa kiko disorganized, watu wakiwa wamechoka. Ilikuwa ni factor kwanza.
Fakta ya pili ambayo Yanga iliweza kuwaathiri bila kuficha, walibugi kwenye kumchukua Romain Folz. Folz alikuja kuwafanya Yanga waanze upya. Kwa hiyo alikuja kama ni kuvunja kila kitu ambacho Yanga walikuwa wamekitengeneza na akataka atengeneze msingi mpya ikiwa hana muda wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo akajikuta ana chaguo la kwanza, ana chaguo la pili, ana aliyekuwepo, ana asiyekuwepo. Kwa hiyo wote wakaingia kwenye kundi moja, wazoefu na wale ambao walikuwa wamekuja wapya, kitu ambacho kilimuia vigumu kuweza kuwaunganisha kwa muda mmoja na kwenda kutoka na staili yake peke yake. Ni rahisi kuweza kumuingiza mchezaji from known to unknown, yaani unaanza kwenye kile ambacho kipo kwenye basic ya timu, ndio ambacho amekifanya mwenzake aliyekuja. Hata mwalimu aliyewachukua timu na ni Patrick Mabedi, alichokifanya cha kwanza baada ya kupata timu, alirudi kwenye basic ya timu. Timu ilikuwa na wachezaji. Kwa hiyo from there ndo unaingiza wachezaji uone kama wanaweza kwenda kucope kwenye ule mfumo, si unaelewa sijui. Kwa hiyo na uwepo wa Folz uliweza kuwaathiri Yanga na kuwafanya waweze kuyumba.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo Yanga hawako stable kwa sababu kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu ni kama walikuwa wamejiandaa hamna. So unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni effect ambayo Yanga wamekutana nayo.
Yeah.
Sasa ukiachukua yote mawili ndio yamekwenda kuathiri sasa uwepo wa wachezaji wao wengi wapya, kwa sababu ni kama walikuwa wako dilema, hawajakuta timu ikiwa imetulia, ndio maana athari imeweza kutokea kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Na hizi fujo ambazo zinaendelea pale mitaa Twiga na Jangwani kuhusishwa na wachezaji wengi wakubwa na wengine ndio hivyo tena wameshasajiliwa kina Damaro, lakini wako bwana vijana wengine ambao bado wanaendelea kuzungumzwa pale ndani ya mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Unafikiri kunaweza kufufua matumaini labda ya kuileta ile Yanga ambayo watu wanahitaji, ama bado hata wao wanaokuja huenda wasivae viatu vikawa fiti kama si kuwatosha na kufanya wana Yanga wapendeze
Nafikiri tayari baada ya kuja Mwalimu Pedro na uwepo Mwalimu Patrick Mabedi walifanikiwa kuweza kuifanya timu iweze kurudi katika misingi yake. Ndio maana wengi hawakutaji kama Yanga ingeweza kuwa leo na alama 4 katika michuano ya kimataifa.
kabisa?
Ndio maana hata kijana wetu msomi na mwanazuoni mzee wa SWOT analysis alisema Yanga hawezi kupata pointi hata moja, kwa sababu alikuwa ana reflect kile ambacho alikuwa anakiona kwenye timu, na kipindi anazungumza pengine alikuwa sahihi, yaani alikuwa anaangalia ile Yanga wanachokitoa akiweza kureflect na michuano ambayo anakwenda kuicheza.
Yeah. Hawezi kupata pointi moja. Yeah. Yes. Kuicheza.
Lakini baada ya kufika Mwalimu Pedro amekaa timu kwa muda mfupi, alirudi kwenye basic, akawachukua wachezaji wa Yanga, akawaamini, akawapa nafasi. Leo Yanga wana alama 4, ndio wanaiheshimisha Tanzania katika michuano ya kimataifa mpaka tunapozungumza hivi.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Yaani wao ndio wanafanya nchi yetu walau iweze kuwa na cha kujivunia. Katika mechi mbili wana alama 4, wakifuatiwa na Singida mwenye alama 1, wengine ambao mbakia siwezi kuwataji Dhofu bin Hali.
Yeah. Hal.
Kwa hiyo nafikiri kwa uwepo huu wa mwalimu Pedro na hiki ambacho ameanza kukifanya, naona kabisa kina Damaro, Tchakei na wengine wanaokwenda kuingia kwenye timu watakwenda kuingia kwa sababu wanakuja kuingia ikiwa tayari Yanga imeimarika na imeanza kurudi kwenye rhythm yake ya kucheza ambapo walikuwa wanacheza.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri wapo kwenye good track, kwenye njia nzuri ambayo inawafanya wakafika kwenye nchi ya ahadi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini kabla hatujamaliza na hili bwana, bado tunaendelea kufurahia maokoto kutokea Jamvika na Salamba. Si mbaya sana kama utaendelea kutuibia siri kwa namna gani. Tunaendelea kufurahia Januari hii, watoto wanarejea shule, ada nini, mambo yanatatukaje kiurahisi. Dominic Salamba.
Nataka niwapatie mkeka mwingine.
Yes.
Leo natoa mikeka tu ya lile treni kwa ajili ya AFCON hatua ya 16 bora.
Okay.
Nimewaandalia mechi 8 ambazo watakwenda kuzicheza ili wapate odds nyingi kupitia Elabet. Kwa hiyo kazi kwao sasa.
Sawa. Sawa.
Na haya mambo ya kuweza kujiunga na Elabet, unajiungaje na nini, hiyo kitu nakuachia wewe, utakwenda kuambia. Mimi kazi yangu nawapatia mkeka. Mkeka huu una odds 31.85.
Okay.
30 na ngapi? Na moja.
31.
Kwa hiyo kwa si wale wazee ambao tunatia mizigo, maanake hapa ukitia mzigo kwangu mimi hapa inasoma kama milioni 26 hivi. Sasa utapiga mahesabu nimeweka shilingi ngapi? Tuje kuangalia sasa mechi ya Senegal na Sudani. Hii mechi inapigwa kesho tarehe 3. Hii ni mechi ambayo nenda kampe Senegal apate magoli mawili.
Okay.
Senegal tu apate magoli mawili, sio ashinde.
Mawili.
Senegal full time over 1.5.
Okay.
Kaweke option hiyo.
Yeah.
Odds yake ni 1.4.
Mechi ya pili ni Mali na Tunisia. Mali kampe goli moja. Mali full time over 0.5. Akapata goli moja tu. Kwa hata kama akifungwa 5, lakini akipata moja ushakula. Matokeo mengine hayakuhusu.
Yeah. Sawa.
Mechi ya tatu ni Morocco na Tanzania. Morocco kampe magoli mawili. Morocco full sawa over 1.5.
Yes.
Kwa Morocco apate magoli mangapi?
Okay. Mawili.
Mawili. Mechi nyingine ni South Africa na Cameroon. Hii mechi nenda kampe Kameruni ashinde au atoke sare.
Okay.
Ashinde au atoke second team, away team 2x.
Sare.
Unakwenda kuiweka. Mechi nyingine ni Egypt na Benini. Mpe Egypt ashinde kawaida tu bila pressure. Ashinde tu ushindi wowote.
Sawa.
Naona mechi nyingine Algeria na Congo, nenda kaiweke over 1.5. Mechi nzima iweze kutoa kuanzia magoli mangapi? Mawili. Na mechi ya mwisho ni Ivory Coast na Burkina Faso, nenda kaipige over 1.5 mechi nzima.
Mawili.
Ukizigonga hivyo una odds zako 31.
Okay.
Ukitia 100,000 una milioni 3. Ukitia milioni 1 una milioni 30.
Milioni 30 hizo.
Umelipa kodi, umelipa ada, umelipa mahali, umenunua na kiwanja na watamba mjini. Kazi kwako na ujenzi unaanza sasa.
Na ujenzi unaanza.
Hiyo sasa ni wewe. Mimi nishamaliza kwa leo hii, nimekupatia tu hizo odds, na kila kwenye kipindi kinachokuja nitakuwa natoa odds za uhakika za ukweli ambazo ukizifuata unakwenda kupiga maokoto. Very simple. Cha kufanya, kajiunge na Elabet kwenye link, jisajili, tumia promo code ya Salamba kwa herufi kubwa ili kwanza uweze kujishindia shilingi 300,000 ili sasa uje kucheza hizi odds zangu 30. Lakini kwa wale hawajafika na Salamba ni very simple. Chukua simu yako, iwe ni Android au simu ya kawaida kitochi. Chukua simu yako, nenda kaandike nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Then baada ya hapo weka namba ya kampuni 610 251 25. Kisha baada ya hapo unaweka kiasi. Kwa siku moja ni shilingi 1000 ya Tanzania, kwa wiki ni shilingi 5,000, lakini kwa mwezi ni shilingi 15,000.
1,000. Yes. 5,000, 15,000.
Wala VIP unaweka 30,000 kwa siku 5. Then baada ya hapo unaweka namba yako ya siri kwa kutumia mtandao wote ule ambao unapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umejiunga na kuanza kufurahia huduma bora ya Jamvika na Salamba ambayo imeambatana na Elabet Tanzania, na tuna kauli mbiu ambayo inasema
Bana, kauli mbiu tunazo mbili. Kuna Helabet ambayo anakuambia odds zetu, mkeka wako, ushindi wako.
turudie tena, odds za sisi, mkeka wa kwako, ushindi wa kwako.
Odds zetu, mkeka wako, ushindi wako. Alipata alafu tunakuja Jamvika na Salamba tunakwambia haina janja janja, haina janja janja, wajanja wanaokota.
Hiyo ya kwanza. Jamvika na Salamba, Haina janja janja, Tena turudie, haina janja janja, wajanja wanaokota.
Haina janja janja, wajanja wanaokota. Sasa wewe unasubiri hata sisi tuendelee kuokota.
Nakushukuru. Wailali
Wailalika masalam.
salam.